Nimefurahia ushuhuda wa Pastor Eunice. Alipokuja nilimwambia wewe unaweza barikiwa, lakini kuna watu unatembea na wao wanajifanya watu wa Mungu, lakini wamemdharau Mungu. Toka kwa wao, kaa peke yako. Hata wakikuita na simu usitokee, kaa kivyako na utaona Mungu. Sasa tunasikia jana alikuwa anajichuna hivi, anauliza noni Eunice, ni mimi Eunice, ninahesabu maelfu. Wacha nikwambie, nilikuambia kuna mtu utapatana na yeye na atakuuliza unataka nini. Huyo mtu atakuwa na uwezo wa kufanya huduma yako iliyoanguka isimame tena. Endelea na kumtukuza Mungu, endelea na kunyenyekea, na maisha yako haitabaki the same again. Mungu akibadilisha amebadilisha, Mungu akibariki amebariki. Sema amen. Wewe unaweza ona tu ni kama pastor ako na tuvituko tuvituko, useme okay, mama mimi simuelewi ule ushuhuda. Unajua hata kuna mahali amesema nilikuja hapa nikiwa na shida nikapokea muujiza, nimekuja hapa nimepokea Bwana. Haleluya. Nikasema harusi ndio hiyo. Lakini akageuza haraka akasema au sega ni ukurorete muno. Hapo Sege alikuwa ameangalia sana. Niliona umechange uso mara moja. Oh, hallelujah. Tuseme amen. Si Bwana alipata nabii. Sema amen. Nĩ gĩkeno gĩkĩrire. Wanĩte tonyuĩte bangi ya roho. Weka ukiwa na mastimu ya roho. Sema amen. Hiyo mastimu itafanya uone Mungu zaidi. Haleluya. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu usinipite. Naomba unionekanie. Wacha niende kwa neno direct ili tukaweze kulisikia, lakini ningetaka niseme kuna mkesha umetengenezwa hapa date 20 mwezi huu tuko na mkesha. Karibuni sana kwa huo mkesha. Sema amen. Mnikubalisha niseme hivi on Sunday, hata kama haikuwa mpango, tulisema tutakuwa tunapea watu wote unga mwezi Sunday moja, lakini every Sunday tutakuwa na unga ya kupatia washirika wetu wale hawana chakula kwa nyumba. Haleluya. Kwa hivyo mniruhusu niseme hivi nikiwa nimenyenyekea mbele zenu viongozi wa kanisa, on Sunday tuwe na ibada ya kupeana unga kwa wale watakuja wakihitaji, lakini msiende kupeleka habari na huko nje. Nyinyi ndio mumesikia hiyo maneno, ishia hapo, si ndio? Haleluya, tuko pamoja. Lakini mnajua mimi sitakagi kuona mtu akiwa na njaa ama akiwa na shida. Mimi huwa nataka nione kila mtu ana furaha maishani mwake. Sema amen. Kwa hivyo kama unajua kabisa kabisa hauna kitu kwa nyumba, umekuja hivyo wewe hauna kitu, na hata tukiangalia na laini ya roho tutaona hauna wewe, tutakushughulikia tu na Mungu atakubariki sana. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Sema amen. Mimi nafurahia Mungu. Mimi nafurahia Mungu. Angalia mwenzako mwambie apostle anafurahia Mungu. Nani anafurahia Mungu hapa? Nani ameona Mungu tangu aingie kanisa hili? Mama Wambui, Mungu akubariki sana. Kwa hivyo ameanza kuleta madeni. Amina. Na ati ulikuwa unauza kauga kamoja kachapo hakaishi. But tangu Wednesday umepata mkono wa Bwana. Unamaliza. Haleluya. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Mtu alinipigia simu aka pastor, si kutaka kukuambia ati nikufurahishe, lakini tangu nikuje tushikane na wewe nimeona mkono wa Bwana. Haleluya. Huo ushuhuda wako ulinijenga sana. Nginya akariganĩrwo agatinda akĩnjokerera ũrĩa onete Ngai. Akarudia mara mingi, ameona Mungu, ameona Mungu. Na wakati ulikuwa unarudia na mimi nilikuwa nasema vile umeona Mungu huo wakati mmoja, hata wakati wa pili Mungu, hata wakati wa tatu muone Mungu, na maisha yote uishi kuona Mungu. Sema amina. Mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu nilimwambia vile Mungu ametendea hii kanisa. Si unaona saa hii tuko Sunday ya ngapi? Ya 7. Na si unaona kanisa limejaa. Hebu tuambie tukienda kumaliza 1 month, 2 month, 4, 3 month. Tukifikisha 7 month tutakuwa tumejaa kabisa. Ndio umeona kuna mtu ameangalia hivi akatenda kitendo. Sema amen. Sasa kuna mahali Mungu anaweza tupeleka, kuna upana mkubwa kuliko hapa, kwa sababu tamaa ya ule mtu anataka tujenge kanisa kubwa na tujenge children home mahali pale. Hallelujah. Sasa hiyo ndio plani yake, na tuwe na shule mahali pale. Si unaona vile Mungu anatumana, na kama inawezekana mtu mmoja afanye tuwe na mahali, hata kujenga hakutakuwa kugumu. Sema amen. Hii kanisa unaona hivi tuliijenga na 2 months, kuanzia kumalizia miezi 2 haikuishi, na haikutumia pesa kidogo. Aliyetuwezesha kujenga hii na miezi 2, hata ile kubwa zaidi na ya ghorofa tunaweza ijenga na wakati mdogo, kwa sababu wale Mungu ameongoza hakuna wakati watashindwa. Wale wanamtegemea Mungu hakuna kitu watakosa. Sema amen. Angalia mwenzako, mwambie Mungu wa matendo akufuate. Tumubebese mizigo yetu, atatusindia mabaya. Chandugu ungekuwa hapa Sunday. Sunday Bakuti alikuwa hapa, alicheza kinanda, hiyo wimbo iliingia hata kama mimi si mwimbaji, si ilishika kushika. Sasa tunaomba ukuje hiyo siku nyingine, ukuje na mchezaji wa keyboard wako ili tumununulie lunch. Sisi si maskini, tunahubiri injili na tunajua injili inahitaji pesa. Hawezi weka mchezaji wa keyboard hapa yule original atumwambiage in the name of Jesus, enda ukule imani, enda ukule neno. Lazima ujue huyu lazima hii ndio kazi yake. Hapo tutaangalia vizuri, si ndio? Inua mikono yako, sema Bwana Yesu usinipite. Aya, kwa nini naona kama kuna watu wanataka kupitwa? Inua mikono, sema Bwana Yesu usinipite siku ya leo. Sema amen. Senge utanisomea katika kitabu ya Isaiah 58, Isaiah chapter 58 verse 13, na ninaamini tutabarikiwa. Verse 13 na verse 14. 13 and 14. Hallelujah, hallelujah.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Hebu inua mkono, sema Bwana Yesu ninene.
Bwana Yesu ninene.
Unajua mimi ni nabii wa Mungu, mimi ninaona kuna watu wako na shida hapa, na siku ya leo hiyo shida itafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kama hauna kasi, utatoka hapa na muujiza wa kasi katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna machozi ndani ya maisha yako, tunaitangazia haitakuwa na uwezo tena katika jina la Yesu Kristo. Kama unaniamini, inua mikono na useme Jehova, naomba usinipite.
Jehova, naomba usinipite.
Hallelujah.
Amen.
Hebu tusemue vizuri chapter to chapter. Na sasa utasimama kwa sababu umesema hapa haupanduki, hapa hautoki. Sasa tutahubiri na wewe verse to verse, tusikie vile Roho wa Bwana anatuambia siku ya leo. Nikisema hivi unawe unaendelea na tutabarikiwa sana. Isaiah 58 verse 13.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Hebu sikiza. Neno la Mungu linasema hivi, hata tunaweza kosa kusoma, mnisikize, si ndio? Haya, niangalie. Wagesi. Bwana asifiwe. Ama mama nani, lakini bado hiyo ni yako na ni mzuri sana. Wewe Mungu atakupeleka mbali. Nimeona malaika wa Mungu akiwa amesimama kando yako. Siku ya leo utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wakati alitembea hapa siku moja akatuambia yeye ni wa PCA ama SK hapo. Yes. Na from that day hajakosa kwa kanisa.
Makofi mazuri. Hapa ni kama kuna spark. Mtu akikuja Sunday moja anakwama. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu tunayemwabudu mahali hapa ni Mungu anatenda miujiza na maajabu. Na wewe siku ya leo akutendee, sema amen.
Amen.
Kama, hebu rudia tena.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Soma vizuri.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Kama ukigeuza mguu wako uache kuenenda na mienendo ya kuharibu Sabato. Kama utageuza miguu yako na usiharibu siku ya Mungu, itakuwa nini?
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka.
Ehe. Ehe. Yes. Yes. Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe.
Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Mhm. Haya, sasa weka hiyo ya Kiswahili chini, soma hii ya Kikuyu. Nimetaka tusikie. Si mmesikia vile neno la Bwana limesema? Ukikosa kuharibu Sabato, Mungu atakubariki. Ukifanya siku ya Mungu siku ya kumfurahisha Mungu, utapokea baraka za baba yako Yakobo. Sema amen.
Amen.
Sasa kuna kitu Mungu alinenea asubuhi nilipokuwa naomba, nikamuuliza Mungu, kwa nini watu wengine wamekuwa na mizigo ya umaskini, wanakaa ni kama wamerogwa, na tukikemea uchawi na uganga maisha yao haibadiliki? Ni kwa nini? Mungu akaniambia kuna watu wamegeuza miguu yao na wakaharibu Sabato. Badala ya kuifanya siku ya Mungu wameifanya siku yao. Badala ya kuifanya siku ya kukuja kanisani wameifanya siku ya kuenda chama. Sunday ndiyo siku njema ya kuambia wageni, kujeni kwa sababu sitaenda kazi, ni Sunday, wacheni tupatane kwangu. Mungu anasema ukigeuza miguu yako, uache kuharibu siku yake, uache kuharibu masaa yake, uheshimu siku ya Sabato, uifanye siku yako na Mungu, utabarikiwa na baraka za Yakobo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Soma na Kikuyu wasikie, kwa sababu wengine wanapitwa.
Ona ningĩ atĩrĩ, ũngĩgarũra kũgũrũ gwaku ũtige gũthiĩ na mĩthiĩre ya gũthũkia mũthenya wa Thabatũ.
Ehe. Listen. Ukigarura kũgũrũ gwaku, ukigeuza mguu wako, uache kuenenda na mienendo ya kuharibu Sabato. Sema amen.
Amen.
Angalia mwenzako muulize, ni chama ngapi uko nazo unafuata zinakutana siku ya Sunday? Kama uko na hizo chama, wewe ni mtu mmoja wa kupatwa, wa kupitwa na baraka za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mjanja, weka chama yako siku ya Monday, uache kuenda kazi uende chama. Lakini siku moja kwa wiki ndiyo siku ya Mungu. Lakini hiyo moja kwa wiki na ni ya Mungu ndio umefanya siku ya chama. Hauwezi kuja kwa kanisani kwa sababu mnaenda kupatana na chama yako saa 7 ama saa 6. Sasa hautameki kuingia kumsifu Mungu aliyekulinda wiki mzima, hautaona nafasi ya kumpe heshima yake ya siku moja. Tumelaaniwa na tukafuatwa na hizo laana. Kwa sababu gani? Ya kugeuza miguu yetu na tukaanza kuharibu siku ya Mungu. Mungu alisema siku moja kwa wiki ni siku yake. Lakini hiyo siku moja kwa wiki sisi tumeichukua, tumeweka mambo yetu. Ndio siku njema ya kuenda date. Ukiambiwa kuja date Monday, utasema niko kasi, Friday niko kasi, Thursday niko kasi. Unamwambia akuite Sunday kwa sababu kukosa kanisani.
Hasara kwako. Kukosa kumtumikia Mungu sio hasara kwako. But let me tell you today, unapofanya hivyo unapoteza baraka zako, unapoteza furaha yako, unapoteza uhusiano wako na Mungu. Sema amen.
Amen.
Angalia mwenzako, muulize ni siku ngapi za Sabato umeharibu. Haleluya.
Amen.
Ni chama ngapi uko nazo huwa mna meet on Sunday? Ni shughuli ngapi hizo huwa unashughulika siku ya Sunday kwa sababu hauendi kwa biashara yako? Heri ungeenda kwa biashara yako kuliko kuweka mambo ingine tofauti. Sema amen.
Amen.
Mungu akaniambia, ambia watu wangu niko na baraka zao mikononi kama wataheshimu siku ya Sabato. Sema amen.
Amen.
Na Roho wa Mungu akaniambia, lete hao watu kwa upendo wangu, walete kwa upendo wangu na utaona nikiwabariki. Mimi ninataka siku ya leo tuchukue hatua, tugeuze miguu yetu, tumrudie Mungu, tufanye kile Mungu anataka tufanye ili tuweze kubarikiwa. Hakuna haja tushinde hapa na farakasi ama drama, na tukitoka hapa tunatoka na shida zetu. Nikiomba Mungu anaishi. Tukitoka hapa tutoke na wimbo mpya, tukitoka hapa tutoke tukiwa tumebarikiwa, tukitoka hapa tutoke tukiwa tunaelewana na Mungu aliyetuumba.
Amen. Jina la Yesu.
Sema haleluya,
Hallelujah.
sema amen.
Amen.
Unajua, siku moja nilikuwa na shida, nikakuwa na shida ya kukosa pesa. Nikaambia Mungu, nikiundekereirie thĩna mwathani, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mungu akaniambia kuna sheria zangu hujafuata. Sema amen.
Amen.
Na ukikosa kufuata sheria za Mungu utapitwa na baraka. Kile kinafanya tuishi kwa Mungu na tuishi na mizigo ni kukosa kufuata sheria za Mungu sawa sawa. Ukitaka kupumzishwa na utake kuishi maisha ya raha ni kufuata sheria za Mungu na kutimiza. Sema amen.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie Mungu na akusaidie.
Mungu anakusaidia.
Ati neno linasema nini?
Ona wagwĩkaga maũndũ maku we mwene mũthenya ũcio wa
Na wage gwĩkaga maũndũ maku we mwene mũthenya ũcio. Yaani neno linasema ugeuze mguu wako umgeukie Mungu, na hiyo siku ya Sabato usifanye mambo yako wewe mwenyewe. Utakuwa nini?
Na wa thabatũ ĩyo ũmĩtue mũthenya wa gĩkeno,
Hiyo Sabato uifanye siku ya furaha,
naguo mũthenya ũcio wamũrĩirwo Jehova ũũtue wa gĩtĩo.
na hiyo siku imetengewa Mungu uifanye siku ya heshima.
Ona ũtĩage nĩ gũtiga gwĩka maũndũ maku we mwene.
Tathoma wega hau.
Ona ũũtĩage nĩ gũtiga gwĩka maũndũ maku we mwene.
Ati kiugo kĩa Ngai kĩraiga twĩke atĩa?
Ona ũũtĩage nĩ gũtiga maũndũ maku we mwene.
Aha. Gwĩka Sema amen.
Amen.
Neno linasema tuheshimu hiyo siku na tusifanye mambo yetu sisi wenyewe, tufanye mambo inalingana na ufalme wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo Sunday sio Sunday, yani Sunday sio siku ya kufanya usafi kwa nyumba. Sunday sio siku ya kufuliwa manguo. Sunday sio siku ya kwenda mikutano. Sunday ni siku ya kuenda kwa hekalu ya Mungu. Sunday ni siku ya kuingia, kuungana na wengine, kuomba na kumuinua Mungu. Sunday ni siku ya kuheshimu Mungu kwa njia zako zote na kwa matendo yako yote.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Twenda kũrathimwo, tũinaga rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ arĩa arathime, rũtũre tũnua-inĩ twitũ. Ni siku tutafanya kile neno linasema. Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Ĩ nĩ ũkũmenya ti wĩira mwega kugaga atĩ njikaraga nyũmba ndithiaga kanitha tondũ ndionaga kanitha njega. Kaba ũthiage handũ kamũtĩ-inĩ ũkera Mwathani, nimetenga hapa iwe kanisa langu. Ubaya mahali pale hautatoa sadaka na hautatoa fungu.
Athondeke makanitha thikũ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtigage kwagaga kũndũ tũngĩthiĩ, kwa sababu wengine walipigwa vita wakakaa kwa nyumba, wengine walihangaika wakakosa mahali. Kuna ukweli wa kuenda kumtukuza Mungu ama kumwabudu Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu revival imeshuka siku ya leo, Mungu ametengeneza makanisa. Unapoingia kule, hata kama hauna sadaka, unasikia ukiwa very comfortable, hauna stress.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu wengine wanakosaka kwenda makanisa juu kunaambiwa watu wasimame na mafungo la kumi, mnasimama hapa mbele. Wale wako na sadaka wasimame wote, unabaki hapo ukiwa umeketi na unasema Ngai, nini ndaconorithio ũguo gũkũ ndigoka rĩngĩ. Yaani unasikia hauko comfortable kwa sababu hauna hata shilingi. Lakini Mungu kuna kitu anafanya. Mungu kuna kitu anafanya. Kuna siku watu wataenda kanisani, watakuwa wanakula huko, watakuwa wanafaa huko, watakuwa wanapokea pesa huko za mabiashara, watakuwa wanatoka huko na chakula. Kanisani sio tu nyumba ya kuleta, ni kanisa hata unaweza kujia. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu Malaki inasema nini? Mara tatu inasema rehe indo cianyu kanitha-inĩ nĩgetha kũgĩe irio, nĩgetha arĩa athĩni monage gĩa kũrĩa kanitha-inĩ. Hallelujah.
Amen.
Koguo kwĩ hĩndĩ Ngai arahingũra kanitha. Kuna wakati Mungu anafungua makanisa, kuna wakati Mungu ataachilia neema kwa kanisa. Sema amen.
Amen.
Utakuwa unakuja kwa kanisa ukilia nyumba imefungwa, unatoka hapa na kicheko kwa sababu umepokea pesa za kwenda kulipa. Mungu sio maskini. Mungu si kwamba hawezi. Dhambi zetu ndio zimefanya mbingu la baraka lifungike. Hallelujah. Kuna mwimbaji aliimba akasema, mutigecirie Jehova ndaiguaga na mumecirie ndangĩhota kũmũteithia, nĩ inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Toya moko na igũrũ wĩũrie nĩ kũ umĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Ni wapi umewacha Mungu? Ni wapi umetoka kwa njia za Mungu? Tusifikirie Mungu hawezi tusikia ama kutujibu, lakini dhambi zetu, mienendo yetu, tabia zetu hazilingani na mapenzi ya Mungu. Unapoongea hauongei kama mtu anaogopa Mungu. Unapotenda matendo yako hailingani na ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Wewe unafanya kinyume kabisa na ufalme wa Mungu, na tena unasimama kwa ufalme wa Mungu, ufalme huu kutetea. Haleluya. Ndathire handũ hangĩ kũgĩra basari ũguo ĩ, mũheshimiwa ũcio akĩnjĩra, we pastor, ninajua ulikuwa una support mtu fulani, toka kwa ofisi yangu. Haukuwa unafikiria ni mimi nitapata kiti, toka kwa ofisi. Weka basari ithuĩ ndũragĩthurirwo rĩu, si wewe ndiye MP wetu sisi sote. Akaniambia nitapatia wale walikuwa wananifanyia kampeni. Na nikatoka hivi nikiwa nimejikokota. Ndikonoke. No arĩa mamũsupportaga makĩgĩa na basari. Sema amen.
Amen.
Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unakaa. Mungu huwa anasupport na anabariki wale wanamsupport na wale wako upande wao. Sema amen.
Amen.
Imagine kwa kanisa tunaweza kuwa na washirika na wengine tunasoma na wao na bado wanaenda kwa wachawi, wengine wanaenda kwa waganga, wengine ndio wanajuaga kuana na kuibia wengine mali yao, na wako kwa kanisa. Alafu tukiruka ainuliwe Bwana wa mabwana, na wao ndio wanainua sana mikono, ainuliwe ametenda. Na saa hiyo anakuangalia akuplania plan ya kutoa pesa kwa mfuko wako. Ni muuaji, ni mwizi, ni mtu ambaye ako na wivu na wewe. Na saa hiyo tuko kwa kanisa. Then alafu tuombe Mungu atubariki. Hizo baraka zitatoka wapi? Neno la Mungu linasema Mungu anaenda kwa wale wamenyenyekea na utakatifu wake anaachilia baraka. Wale wako na umoja na kunyenyekea. Siku ya leo ukitaka kubarikiwa, ukitaka kufanikiwa, kuwa pamoja na Mungu na ukae kwa mipango ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Rĩu ũrĩrũaga na andũ Na ndũkamatoria tondũ o mararathimwo nĩ gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Sema amen.
Amen.
Kamenya ona mũrogi angĩkũroga wĩkĩte ũrĩa Ngai arenda ndangĩkũroga. Hiyo uchawi itakuwa nothing. Sema amen. Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu nitetee.
Bwana Yesu nitetee.
Inua tena, sema Bwana Yesu nitetee.
Bwana Yesu nitetee.
Unajua, ukiniangalia hivi unaweza fikiria nimetoka mahali pazuri, nimekuja hivi nimekuwa pastor tu, sina stress mahali, sina hey, my friend. Hallelujah. Anaishi kwa Mungu, hata kama kutapangwa mipango mibaya haitakuwa na uwezo juu yake. Anayetenda mapenzi ya Mungu, hata kama watu watakupiga na mawe, hiyo mawe haitakuwa na uwezo juu yako. Mungu huwa anatetea walio upande wake. Sema Bwana Yesu nitetee.
Bwana Yesu nitetee.
Soma.
Hĩndĩ ĩyo nĩũgekenera nĩ ũndũ wa Jehova.
Hebu sikiza. That time utaamua kuheshimu Sabato, only siku ya Sabato. My God. Unajua tunafikiriaga ati hebu sijui kama ushaijiuliza unasema niki mundu angĩkarathimwo ni nini mtu anafanyaga huyu Mungu anambariki? Vile nimeomba, vile nimeenda huduma, ni nini hii inaweza fanya Mungu anisikie? Sema amen.
Amen.
Sijui kama umeshaifikiria kitu kama hiyo. Mimi nishaienda kwa mlima kuuliza Mungu, unataka nifanye nini unibariki? Juu niguo wĩngirithĩria kũ Mwathani. Na ngũmathĩte biũ ndĩrahunjia ngaigua marata mekuma na ndũrandathima no thĩna. Sema amen. Na siku moja nililala kwa kanisa hivi, nikalilia Mungu nikamwambia, njũraga Ngai.
Amen.
Nilikuwa naomba pole, Mungu niue leo, Baba niue leo. Na Mungu ni mwaminifu, akataka kuniua. Nikasikia mdomo imejaa chumvi, nikauliza hii chumvi inatoka, kumbe ni damu. Nikafikiria nimejiuma ulimi, nikasema ai, nikafanya hivi damu. Nikasema Mungu sasa niue pole pole, juu wewe hata nikikutumikia bado ni shida, mi niue. Nikaona damu imetoka hivi juu mi huzoea kulala hivi, nimetandika kishuka hivi, nikaona damu imejaa kwa shuka, inatoka na mapua na mdomo. Nikasema mimi siombi nisikufe, wacha nikufe. Na nitakufia kwa madhabahu, watu watasema huyu alikufia kwa madhabahu, ataenda kwa Mungu. Saa ile nimekaa hivi, nikasikia Mungu akiniambia ninaweza kukuua lakini hautakufa juu niko na haja na wewe. Kile kitu kinafanya tukosane, wewe haujakaa kwa mpango wangu. Nikauliza Mungu, nimekaa kwa mpango wa nani? Na vile mimi nahubiri mpaka watu wanajua Mungu ni Mungu. Nimekaa kwa mpango wa nani? Mungu akaniambia kuna sheria zangu haujafuata. Yes, nilikuita na unanitumikia, lakini sheria haujazijua. Nikauliza Mungu, na mtu anafanyaga nini anajua hizi sheria? Mungu akaniambia kuna mahali nitakupeleka. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali na mimi nikasimama tu. Na nikasikia sitakufa, nikakunywa tu maji, nikapata kanisa liko na watu watano. Nikasema hawa naweza waambia waende, kwa sababu ile deni niko nao ya nyumba hata hawezi kulipa. Mimi badala nione wasirika niwahubirie, najaribu kuona ile madeni niko nao, naona hawa na deni ni tofauti sana, kulipika itakuwa ngumu. Nilipoenda kukasirika, Mungu akaniambia sheria na kuambia hauzijui, hii ndio nakuambia nitaweza. Na sasa nikaomba na kanisa likaisha. Mtu mmoja kwa wale watano akakuja akaniambia, Pastor, mimi nimelala nikisumbuliwa na Mungu. Nikamuuliza ulikuwa unasumbuliwa nini? Akaniambia mimi nimeambiwa na Mungu nikuletee fungu la 10, kuna pesa Yeye ndiye amebaki. Siaende niangalie ni nini hii na niangalie sadaka nijue kama nitajipanga kulipa ile. Imagine nilipoenda kuhesabu zile pesa alikuwa ametumwa na Mungu aniletee 85,000 kwa sababu kiwanja alikuwa ameuza 850,000. Hamwezi piga makofi. Nikaona ni 85,000. Hata sikukumbuka ile sadaka ilikuwa imetolewa, niliwacha hapo. Kufika kwa nyumba ndio nilikuwa nakumbuka ni ndariganirwo ni muhothi. Kaikurukire. Nikarudi tena kuangalia muhothi nikapata ni shilingi 330. Kaina rĩu no ngugaga kuona nikaona kaguo ndirarigana nĩkĩ gĩkĩ. The more nasema hivyo nikachukua, Mungu akaniambia kile kinafanya uumie kwa huduma ni kwa sababu haujajua sheria zangu. Ukinijua mimi na unitumikie mimi bila kuangalia watu, hiyo siku ndio nitakubariki. Hey, nikaona ni kama kwa Mungu ni kama ni kuzito sana kuelewa. Kana ni uri wa kirungo kona Ngai nitakoragwo ĩkĩriga kueleweka gwake nĩ tũkũbatarania ũikare handũ thĩ ũmũmenye wega. Sema amen.
Amen.
Sasa Mungu akaniambia enda ulipe deni. Nikalipa deni ya nyumba na nikaweka pesa, nikaweka 60,000 kwa akaunti yangu. Wiki mbili hazikupita, wiki tu mbili zilipita hivi, nikashikwa na nikawekwa jela. Sasa mimi sikumbuki kitu Mungu alikuwa ameniongelesha akaniambia kuna mahali atanipeleka nijue sheria zake. Sasa kuenda huko ni mimi ni kuona Mungu mateso no ndirakwiraga unjurage handu wa kunjuraga riu ni kundehe guku mwathani kaba ũngĩranjũragĩte ira. Nilikuwa ni kama Jona. Unajua Jona alitumwa Nineve akaenda kugombanisha Mungu huko. Hata ukinituma huku najua wewe ni wa huruma utawaokoa. Angalia sasa umewaokoa. Huku wamaliza vile nilikuwa nimekuja Mungu. Na unajua vile alikuwa anaongea na Mungu. Sema amen. Sasa mimi kujipata kule, Mungu akaniambia ninataka nikufundishe sheria yangu, alafu nikuachilie uende unitumikie. Na nikikuachilia hapa utakuwa mbarikiwa. Sema amen.
Amen.
Hii maneno ninamwambia tukiwa na nyinyi hapa. Hii neno ninamsomea tukiwa na nyinyi hapa. Hizi ndio zile sheria Mungu alinipatia, na wakati niliamua kuzifuata, hata siku ya leo Mungu wangu amekuwa Mungu mkubwa. Sema amen.
Amen. Amen.
Mimi sipungukiwi na baraka. Sema amen.
Amen.
Kawe urona tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno mũndũ okĩte agakwĩra nĩ arakũhe mita 4 na ti thĩna agũkora naguo atĩ nĩ gũgũteithia nĩ gũkũiguĩra tha. Kaũtarona ũrĩa Ngai ekaga hĩndĩ ĩrĩa twamwathĩkĩra. Evangelist, wakati umeamua kufuata sheria ya Mungu, kwako hakutakosa chakula. Kwako watu watakuja na utawasaidia. Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo verse 13.
Hĩndĩ ĩyo nĩũgakenera nĩ ũndũ wa Jehova, na nĩngatũma ũthiage ũhaicĩte mbarathi ũgere kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru.
Aya, tabokinye hau atĩ waigua watĩĩa mũthenya wa thabatũ kĩndũ kĩmwe tu. Kaĩ tũtangĩgũrũka tũtĩe tuge atĩ reke twĩgũrũkie tũtĩe mũthenya wa thabatũ tuone ũrĩa Ngai angĩka. Sema amen.
Amen.
Ĩtwĩtue ũguo tuge wacha tuheshimu na wacha tufanye mapenzi ya Mungu kwa hii siku ya Sabato, tuone vile Mungu anaweza tutendea. Sema amen. Neno la Mungu linasema ukiheshimu siku ya Sabato, siku ya Sabato imagine peke yake ndio inaweza fanya ufurahie.
Amen.
Na tena Mungu anasema utakuwa unapitia mahali kunaheshimika. Haleluya.
Amen.
No kũgera kũndũ gũtũgĩru nĩ ta kuga atĩa, senior? Kũgera kũndũ gũtũgĩru nĩ ta kuga atĩa? Kiugo kĩa Ngai kĩriga nĩngareke ũgerage njĩra iria ndũgĩru. Ndũkagera mĩkĩra ya bara, we ũrĩgeraga bara wĩna ngari yaku.
Amen.
Ndũrĩeheragĩrwo, yani ndũrĩeheragĩra ngari njĩra, we nĩwe ũrĩeheragĩrwo njĩra. Sema amen.
Amen.
Kũndũ gũtũgĩru no ũkĩre bara ũguo ũtarorete, ũhecimaga arĩa mena kĩ. Haleluya.
Amen.
Ngai araiga atĩrĩrĩ, kũu gũthondeketwo nĩ wamenya bara Ĩngĩenyũka haha, thirikari yothe ya Ruto ĩgũka haha ĩthondeke barabara ĩyo ĩkamũkĩra kangĩmomoka mũkwĩrwo ethai hangĩ ha kũgera. Sema amen.
Amen.
Kuheshimu Mungu na kumsikia kunafanyaga uishi maisha ya kuheshimika. Na let me tell you, usidanganywe na mtu ati kusoma ama kufanya biashara ama nini ama farakasi. Ukiheshimu Mungu hautajua kule baraka zinatoka. Ukiheshimu Mungu, ukitii Mungu, ukifuata sheria za Mungu, utashangaa pia maisha yako itakuwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ũrĩkaga ta mwarĩ ũyũ tondũ rĩu nĩwona ũrĩa areka bara ndũkũndorera mathaa bara nĩngũgũra soda bara nĩngũgũra nyama, yani nĩagũrũkĩte nĩ maũndũ marĩa arona na bado tiga ũguo ũregũrũkithia nĩ ũkũgũrũkanga. Sema amen.
Amen.
Tora tu huyu alikuja hapa 3 days tumekaa naye kwa hii kanisa. Na kila siku tukimaliza nilikuwa nawaita, nawaambia nataka nimfundishe neno na nimfundishe kukaa na Mungu. Kwa sababu mimi nilipelekwa mahali 1 year bila kukula na bila kulala, nikafundishwa hili neno likaingia. Kuna wakati Pastor Buto aliniambia, we uria ndakũĩ tiguo ũkoragwo, tiguo ũrĩ rĩu. Kiugo kĩrĩa ũraria nĩ kĩrandeithia na gĩgatũma ndĩtigĩre Ngai. Sema amen.
Amen.
Kũrathimwo na kuonekanĩrwo nĩ kaũndũ kanini, bata no kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra. Sema amen. Nĩ amoĩ atĩ ũngĩigua Ngai na ũtĩe mũthenya wa thabatũ na ndũgeke maũndũ maku, wĩke maũndũ ma gũkenia Ngai, nĩ ũkũrathimwo ũgerage njĩra iria ndũgĩru. Kubarikiwa si kufunga kula na kunywa, ati ushinde ukifunga 7 days, 14 days, 31 days, 40 days kama Yesu. Utafunga na utabaki na shida. Kubarikiwa ni kutii Mungu na kufuata njia za Mungu. Sema amen.
Amen.
Kama Mungu anasema tutoe fungu la kumi, toa fungu la kumi, heshimisha Mungu na mali yako. Kama Mungu anasema siku ya Sabato ni siku yake, wacha iwe ni siku ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndacokera hau rĩngĩ.
Hĩndĩ ĩyo nĩũgakenera nĩ ũndũ wa Jehova,
Hĩndĩ ĩyo nĩũgakenera nĩ ũndũ wa Jehova. Only kuheshimu siku ya Sabato. Biblia inasema utafurahia kwa sababu ya Mungu, si binadamu, utafurahia kwa sababu ya Mungu. Aha.
na niĩ nĩngatũma ũthiage ũhaicĩte mbarathi
Naye Mungu atafanya uende ukiwa umebeba na nini? Farasi.
na ngũrĩithagie,
Na nitakulinda.
ngũhe igai rĩa thoguo Jakubu ũrĩage.
Na nitakupatia baraka za baba yako Jacob. Sema amen.
Amen.
Si ndio tunajua Jacob alibarikiwa hata wakati alienda kunyanyaswa, Mungu alimtetea akapokea baraka zake. Yaani wacha nikuambie, Mungu akikubariki hata wachawi wakupangia kukuangusha hautaanguka. Mungu akikubariki hata manabii wa uongo wakutane mahali hawatakuweza. Mungu akikubariki hakuna atakayeweza kukulaani. Sasa ithuĩ twĩtigagĩra arogi. Hĩndĩ ĩngĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, my brother anjĩraga atĩrĩ, my brother alikuwa ananiambia, basi ukienda na gari usiende nao mpaka home. Ende uache mahali kuna itagwa Koipe. Ende uache Koipe uende na nduthi. Juu ukienda na hiyo gari yake utarogwa na utakufa. Na mimi nikasikiza. Na kuna mtu.